Siku ya saba ya mashindano haya ya East Africa Safari Classic tukiwa hapa katika milima hii ya Taita ama wanaita Taita Hills, ambapo ndipo service park ya magari haya yalipo. Ni siku ambayo ilikuwa ina stage tatu, lakini katika stage tatu zimeweza kucheza stage moja kutokana na stage zimecheza stage mbili, stage moja imekuwa cancel kwa sababu za usalama. Unafahamu kwamba mchezo huu usalama ni kitu namba moja. Kwa hiyo pale clerk of the course ama COC anapoona kwamba kuna shaka ya swala la safety anasema hapana, hii to cancel. Kwa hiyo ilicheza stage ya kwanza asubuhi na stage nyingine ilichezwa mchana na baadaye kumalizika na wamemalizikia hapa. Tumeweza kuona magari yakiwa yanafanyiwa service hapa. Kila mmoja akijaribu kuangalia gari yake, lakini leo tumesema kwamba hebu tuangalie hizi Ford Escort, hizi Datsun, Renault ni magari ambayo tunasema kwamba labda hayapewi nafasi, labda hayapewi kipaumbele kutokana na labda uwezo na performance ya gari, lakini ni moja kati ya magari ambayo yamekuwa na mvuto mkubwa, yamekuwa na hamsha hamsha kubwa sana katika mashindano haya, ukiondoa Porsche hizi ambazo unaweza kuwa umeziona hapa, lakini pia kuna Datsun zile ambazo ni kuna 240, kuna 280, 160, zipo zina nguvu, zina uwezo mkubwa, lakini hebu tuwasikilize drivers ambao tunasema kwamba wanakwenda wako na pace yao, lakini wanakwenda, lakini pia hata fundi tunaweza kumsikia nini anachozungumza, experience gani ambayo wanaweza kukutana nao katika mashindano haya na tukiwa tunaelekea kumaliza siku mbili zinazokuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri. Stage kule unaweza ukawa unaona jinsi wanavyopambana, jinsi mtu anavyopiga gia flat, ama kuna dust ama kuna sijui sand ama sijui kuna nini, lakini aim ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anamaliza stage. Wale wa top wanashindana, lakini hawa huku nyuma ni ku make sure kwamba wanamaliza. Wapo wamepata challenge, wanatengeneza usiku na mchana ku make sure kwamba hata kama atakosa stage moja, stage nyingine aende akacheze. Hata kama atakosa leo, lakini a make sure kwamba anafika katika stage, anafika katika mji mwingine. Tumeanzia mbali mpaka leo hii tupo hapa Taita, na tukitoka Taita tunakwenda Watamu. Kwa hiyo unaweza kuona hali ilivyokuwa, mambo yanavyokuwa mazuri. Twende moja kwa moja hapo, ukiangalia service yani na mazingira yanakuwa ni mazuri kabisa. Captain Michael Maluwe na timu ya Racing Show tuko hapa tunajaribu kuzungumza na wadau wakubwa wa mchezo huu. Tuwasikilize madereva hawa wanasemaje kuhusiana na changamoto, lakini wanaenjoy vipi mashindano haya ya mbio za magari.
Very amusing, in one word. It's an extraordinary experience and challenge for us because these two are road cars that commemorate the 60th anniversary in 2021. The model was presented in the Auto Show in Paris in 1961, and since I used to run with this in WRC, I've done 11 WRC events: Acropolis, RAC, Corsica, Sanremo, Finland, Sweden, Catalonia, and Acropolis again. And once I'm used to drive this car at the highest level, I decide to accept the biggest challenge, that is to come to Africa, because this is really rough. This is really a big event. I think it's a nice tribute to the old times rallies like they were in the 70s and 80s. And you make a very good tribute to those rallies.
That was very good. As you know, we've been suffering immense. We had a disastrous start on day one where we lost our brand new engine, and overnight we had to put in a not a racing engine, but a standard engine at the start of the rally. So we didn't get time to test everything else. So every day, a few gremlins that we hadn't sorted before the start of the race appear. So today was suspension. Our rear suspension collapsed completely, which is why we were slow in the last stage. But I've got a magic team that's replaced. Yeah. So, but we made it through every stage of the rally so far. Technically we've had a lot of challenges in the Section, but we've managed to somehow get to the end of the day, and every stage we finish is a bonus for us. Yeah. But apart from that, no, it's been a great rally. It's really fun. Every day there's moments of joy, moments when you want to cry, when you're scared, and moments when you're angry. Every day is just a mixed bag of emotions that gets rolled over into the next day, into the next day, and the next day, and which is the charm and the beauty of this. And try and, of course, that I've got to drive conservatively, so make sure I don't give the boys too much of work under time constraint to fix the car, which I think I've done. I mean, they have been very, very stressed. I've had to change an engine overnight. But other than that, yeah, it's a challenge. It's a challenge for a private team like us. We don't have the resources of the big teams, so that's a Safari Rally, and that's why we do it.
That's the Safari Rally.
Oh, we were so blocked for nearly 2 days, so it takes time to come back in the rally. But it's a great pleasure to drive on this kind of road. Fantastic, fantastic for us.
Well, my challenge is really to get used to these roads that are actually exceptional. I couldn't think of any other country where we would have that nice roads and stages. So in Belgium, it's all on tarmac, so it's very, very different from what we see here. So that was my challenge, actually, to get used to these magnificent roads. Animals, children on the side of the road, and yeah, with so many, many things. So we live a real adventure here.
No, the conditions today they were much better. We struggled in a lot of dust. Lakini, it's just that's how it goes. We avoided any punches and things, so we've had a clean run, not a single thing broken on the car. So hata leo, out of 6 days, we've not had time to wash the car. So we're very happy. We've washed the car, cleaned it. So yeah, so far so good.
Been really long days, but it's a pity that they're cancelling stages because of safety and all that. We saw today's long endurance stage was cancelled. The other day on day 3, the endurance stage where you're doing two long stages just with fuel and tires, that was cancelled as well. But we can understand, these are circumstances beyond the organizers' control. It's just due to safety, safety for us, safety for everyone. So we respect their decision. We take it as it comes. Really looking forward to the next 3 days, knowing that these stages are quite fast, quite tricky as well. When we move to the coast in Watamu, I'm sure we'll encounter sandy stages. So it will be fun in these rear wheel drive cars.
It's difficult to follow the schedule because the car has only 34 horsepower, so it doesn't run very quickly, and that is our biggest challenge, is looking at the clock and running as fast as we can.
Umeweza kusikia kile ambacho umezungumza, lakini pia tumemalizia kumsikia driver ambaye wana hizi Renault. Unaweza ukaziona mapacha au wametoka Ureno, Portugal huko, lakini wamesema wamekuja Afrika kuja kuenjoy, kuja kutengeneza historia nyingine kabisa ya hizi Renault. Zimepiga kazi na kazi yao kwa kweli imeleta burudani, imeleta hamasa. Kila mtu ambaye yuko kwenye stage anasema tunasubiri Renault kwanza zije hapa. Na wengine wakazipa majina Mr Bean na nini. Kwa hiyo lakini yote kwa yote ndio East Africa Safari Classic inatakiwa iwe hivyo. Magari ya zamani wanapambana nayo ku make sure kwamba yanatoboa. Usiogope, unaweza kumsikia mzee ana miaka 68, 69, lakini anapambana, ametoka Ujerumani huko amekuja hapa kuendesha. Sisi hapa tuna wazee wana magari lakini wameyaweka tu ndani. Hebu tufungue magari yetu tutoke tuje Kenya, tutoke tuje kucheza East Africa Classic ili tuweze kupata burudani nzuri. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanaendelea kujiri huku nchini Kenya, na kama nilivyokuambia tumetoka kule Naivasha tukaenda Nakuru, tukaenda Nanyuki, tukaendelea kushuka mpaka tukafika kule Kwenye mbuga kule ya Amboseli, na sasa tuko hapa Taita Hills, na mazingira hapa ni mazuri, hali ya hewa nzuri, yani ebane, endelea kufuatilia Azam TV, endelea kuwa katika Racing Show, endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kupata vitu vizuri zaidi.